Waliokuwepo kwa sasa. Ndugu zangu kiukweli wamepigana sana tangu mwanzo wa kuumwa, kabla hata tatizo halijajulikana, kwa sababu kipimo tu cha kansa ni 150,000. Familia yangu ilijitahidi ikanichangia, lakini mwendelezo wa tiba, mwenyekiti wangu wa kitongoji Ramadhani Juma Waziri maarufu Chachala kajitahidi sana ndani ya miaka miwili yote, amenisaidia mpaka najisikia vibaya. Uongozi wa Chama cha Mapinduzi, makada wenzangu wa CCM, viongozi wangu wa matawi, kiukweli wako bega kwa bega na mimi tangu hapo mpaka hapa sasa. Kwa kuwa ugumu wa maisha na tatizo hili linazidi kuwa, yani siku hadi siku linazidi. Wake mwanzo nilikuwa naweza naenda kwenye mionzi, lakini nilikuwa napanda daladala. Lakini kwa sasa hivi siwezi kupanda daladala, hata bajaji siwezi kupanda. Yani lazima nipate gari, nikae nyuma, nilale kama hivi nilivyolala. Kinyume cha hapo nikikaa, kwanza kukaa siwezi, maumivu ni makali mno. Na kuna watu wamejitoa sana, majirani, baadhi majirani wamejitoa, wamekuja wamenisaidia kwa hali na mali. Kiukweli msaada wangu naomba ndugu jamaa, marafiki wa Tanzania wenzangu wanisaidie kwa hapa tulipofika kuendelea mbele. Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi tumalize hili tatizo, kwa sababu usafiri wa kutoka hapa mpaka Ocean Road 50,000, unamjazia mwenye gari mafuta, inategemea labda akakupa bure, lakini utamtafuta dereva, unabidi mlipe, uwe muende akupeleke akusubirie, na sio sehemu ya kwenda na kurudi. Unaweza ukafika pale saa 5 mkarudi saa 12 jioni, mtu muda wote unaishia hospitali. Kiukweli naomba msaada hapo uangaliwe kwa jicho la tatu, nahitaji msaada mkubwa. Alafu zile dawa ni kali, zinahitaji chakula maalum cha lishe, kwa sababu kuna baadhi ya vyakula sitakiwi kula, na hivyo ninavyotakiwa kula pia vya bei. Sitakiwi kula nyama ya ng'ombe wala ya mbuzi, sitakiwi kula ngano ya aina yoyote, maandazi wala chapati wala nini. Yaani ile labda mihogo, nile mboga za majani, nile samaki, nile kuku, zote hizo za gharama. Yaani na nile kwa wakati, nipate maziwa kila siku, nipate mayai kiasi kwamba, kwa sababu kuna dawa nyingine unakula, yani zile drip za kemo ukiwekewa, kinga zote za mwili zinaondoka. Kwa mwili unakuwa uko wazi kabisa. Kwa magonjwa nyemelezi sitakiwi mimi kupata hata dakika moja. Kwa lazima nile vyakula vizuri vya kulinda kinga zangu na kupandisha kinga kwa haraka ili niweze kuwa sawa. Ila yote kwa yote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa moyo wa subira na kutambua kwamba yeye nguvu yake kubwa, anaweza kukupa mzigo na anaweza akakutua mzigo. Namshukuru sana. Napenda kuwashukuru pia watoto wangu, pamoja kuwa wadogo, lakini wamekuwa na moyo wa subira. Nikilia usiku kucha na wao hawalali usiku kucha. Hata huyu mdogo anayesoma, wote hawalali. Wote hawalali, wanalia, wanasikitika, wanasononeka. Nawahurumia, lakini sina jinsi, mama yao niko katikati ya bahari. Kiukweli maumivu yangu yakipoa, nikikaa sawa, kazi zitaendelea tuweze kuzidi kumpa nguvu Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Na kingine pia nilikuwa nawaomba ndugu zangu wa Tanzania, yoyote atakayeona kitu ambacho hakielewi katika mwili wake akimbilie hospitali. Sio tunakaa tunaangalia angalia, tunapoteza muda, tatizo linakuja kuwa kubwa kiasi ukianza kulifanyia utafiti unakuta tayari lishachukua nafasi kubwa sana kukudhuru, mpaka unaanza tiba tayari limesambaa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba kwa ile hofu ya kwanza kuona unaogopa, sio niende, sio nisiende, sio hivi, sio nitaweza. Tiba ya kwanza ni kupokea tatizo, na mimi nimelipokea.
Yaani msaada, naombeni lishe ndugu zangu, mpate lishe, mpate usafiri, kwa sababu kidonda kinatakiwa kisafishwe kila siku na kisafishwe. Yaani inapendeza sasa kisafishwe huko Ocean Road. Imeshindikana basi hospitali kubwa za serikali ambazo zipo hapa karibu, lazima uende na usafiri. Usafiri ni changamoto kubwa sana sana, kwa sababu kila siku fikiria, jana hapa tumetoka hospitali Ocean Road shilingi 50,000, sasa leo shilingi 50,000, kesho yani hivyo, kasoro Jumamosi na Jumapili, na kidonda bado, na miguu ndo kama hivyo. Hii miguu imevimba, na tumeambiwa kwamba hii miguu kwa sababu kidonda kiko sehemu za siri na mishipa ya fahamu iko sehemu za siri, kwa hiyo mawasiliano ya damu, mzunguko wake umekuwa sio mzuri. Sasa inaweza likatokea tatizo jingine. Bora tu kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Yangu ni hayo tu ndugu zangu. Mambo mengi sana, maradhi yamekuwa mengi sana, sio jambo dogo, kubwa sana. Yote ni upendo tu na ubinadamu. Twende twende mdogo wangu, twende kwenye nanio, naenda mimi kukulipia ucheki ujue vipi. Dokta kuona tu akasema hii kansa inabidi kidonda hiki kikatwe haraka sana, milioni 2.5, tuweke mambo sawa kabla haijanania. Lakini tayari kwa tayari nishaanza process Muhimbili, sikuweza kufanikisha, lakini alikuwa tayari kashajitoa kunilipia kila kitu, na pia akasema huwezi ukafanya operation, lazima kipimo kikatwe kinyama kwanza, kipelekwe kwenye kipimo cha maabara kuu, na kama kupatikana ndio uweze kufanya operation. Kwa yote ni upendo, ndugu zangu, mdogo wangu, mkwe wetu kwa mama Mwandi, nani vile jina, Naomi, kafanya jitihada kubwa sana kuniletea, kuniunganisha na huyu dada yetu ili sauti yangu ipazike, Watanzania wasikie. Najua wengi hawajaniona, wanajua nipo, lakini hawajui kama naumwa. Najua na wapenzi wengi sana ambao wananifahamu tangu miaka hiyo. Kwa kweli wajue kabisa Mingoi anaumwa, yupo kitandani, naumwa, sio masiara. Karibuni mje kuniona. Mapinga Bagamoyo. Asante baba.